Katika uwanja wa Mkapa, nini hasa ambazo tunaweza kutarajia kabisa, lakini tukaona isiwe tabu kwenda katika wadau wa soka hapa nchini Tanzania na hapa jijini Dodoma Tanzania waweze kuweza kuzungumzia kuhusiana na maono yao kuhusiana na mchezo wa kesho. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Safi. Jina?
Musa Juma Saleh.
Musa, tuweze kuzungumzia kuhusiana na mwenendo wa mechi ya kesho baada ya Simba kuweza kupoteza wakiwa ugenini kwa magoli 4 ikiwa ni robo finali. Simba ana uwezo wa kupenya kuelekea nusu finali?
Kifupi kwenye mpira lolote linawezekana, inategemea game approach ya mwalimu katika mechi husika. Lakini kiangalia sababu kubwa za Simba kupoteza mchezo wa kwanza ni kwamba Kaizer Chiefs iliangalia madhaifu ya Simba yako wapi, na hasa katika mipira ya juu ndio walioyatumia. Sasa kwa kuliona hilo, mwalimu kama atarekebisha makosa yale na yakaangalia udhaifu wa Kaizer Chiefs, lolote linaweza likatokea, japo mechi itakuwa ni ngumu.
Nguvu ya msemaji inaonyesha dhahiri kwamba kunaonekana kwamba yeye akionekana kabisa kukazia kwamba kuna ushindi ndani yake, na sio tu ushindi wa kwamba wa kufuzu, kuqualify kwenda nusu fainali. Lakini pia tunaangalia yale makosa ambayo aliweza kuyafanya, kwamba wengi wakisema uviwanja na kila kitu. Hebu tuzungumzie kuhusiana na swala la umiliki wa mpira wa Simba na kuongoza kumiliki mpira, lakini wao wakaweza kupoteza yale magoli 4. Unahisi wapi ambao waweze kufanya ili waweze kufanya vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho?
Unajua, ukiachana na maneno ya Haji, Haji ni mhamasishaji. Kwa hiyo hataki kuwavunja moyo washabiki wa Simba, anataka kuwapa moyo kuelekea mchezo huo. Lakini ukizingatia mpira wa sasa ni science, tofauti na mpira wa zamani. Mpira wa zamani ulikuwa sanaa. Kwa sasa hivi huwezi ukaangalia ubora wa timu kwa kuangalia namna ilivyomiliki mpira, kwa sababu mpira wa sasa umejaa mbinu zaidi. Yawezekana mwalimu wa Kaizer aliuona ubora wa Simba uko wapi, baada ya kuona ubora uko wapi na udhaifu wao uko wapi, akaona hawa mimi pa kuwapatia ni waache wacheze mpira, mimi nitapiga counter attack, mwisho wake tawini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mchezo wa siku ile utagundua kati ya Simba na Kaizer, japo Simba walicheza possession ya asilimia mpaka 72 ya mpira, lakini utagundua aliyewini siku ile alikuwa ni Kaizer Chiefs, kwa sababu mbinu alizotumia mwalimu wa Kaizer Chiefs ndizo zilizoweza kumpa matokeo, na Simba walishia tu kumiliki mpira, kupiga pasi, mwisho wa siku matokeo kama ulivyoyaona.
Wengi wakiendelea kuonesha kwamba dhahiri ya kwamba kuna uwezekano wa kuwafunga, lakini kufuzu imani yao bado inaonekana si nzuri. Kwako wewe hili unalionaje?
Mimi binafsi natoa 50-50. Yawezekana Simba akapata ushindi ukawa mchache, aidha asipate hata ushindi hata akafungwa. Endapo inategemea mwalimu amejiandaaje, ameangaliaje makosa ya siku ile na amejiandaa vipi kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu mwalimu wa Kaizer Chiefs ukiangalia mechi iliyopita akiwa nyumbani alicheza kwa kudefense zaidi na kucheza counter attack. Sasa anakuja ugenini, huwezi kujua ni mbinu ipi ambayo atatumia.
Vipi?
Safi, habari.
Safi. Jina?
Lucas.
Lucas, unazungumziaje mchezo wa kesho baada ya Simba kuweza kupoteza na sasa wanakuja katika uwanja wa Mkapa? Kuna uwezo wa kuweza kufuzu kuelekea nusu fainali?
Upo kabisa mkubwa. Upo mkubwa kabisa, na kitu ambacho kinachotokea kitumike pale, kwanza cha kwanza inabidi kwanza pressure tuzipunguze baadhi ya washabiki mpaka wachezaji. Na tukishapunguza hivyo ni vitu vya kawaida. Kama wenyewe waliweza kupata nafasi ya kutufunga kule kwao, hata kwetu kwanza tunaweza tukapata nafasi kubwa ya kuwafunga, kwa sababu wenyewe kwanza ni wageni, uwanja hawaujui, si ndio hivyo? Na isitoshe ule ni mpira, si ndio hivyo? Mtu atacheza vizuri ndio ataupata matokeo. Kwa hiyo Simba mimi ninavyoweza kuweza kuwasi kama klabu yetu ambayo tunaitegemea, klabu ya Simba hapa Tanzania, inabidi wenyewe waende pale kama sehemu ya kutafuta pointi tatu muhimu ya magoli mengi. Kwa hiyo kila mwenye nafasi ya namba ile ambayo inajulikanika namba 1 mpaka 12 aitumie kwa muda, aitumie kwa yani iwezekanavyo. Kila mwenye namba ajue nafasi ya namba yake ili aende akafanye vizuri, kwa sababu kwanza ni tegemeo kubwa sana ambayo tunaitegemea sana sisi washabiki wa Simba kuonekanika kuwa kwanza ile nafasi tuendelee kuwa nayo, si ndio hivyo?
Mwaka 1979 Mufulira Wanderers waliwafunga Simba magoli 4-0, lakini pia Simba wakaja wakaweza kufunga magoli 5-0. Hili limekuwa likionekana kwamba ni miaka mingi sasa takriban mpaka hii leo. Unadhani kwa nini mashabiki wa Simba wa hivi sasa wameanza kuonekana kama moyo hawana kusema kwamba wana uwezo wa kuweza kushinda hayo yote?
Yani hiyo ni upeo wa mtu, ila vizuri zaidi mpira wana dakika 90 na mpira ni kujituma. Kwa hiyo na sisi tukijituma washabiki kwenda uwanjani itapelekea kuonekanika kwanza tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kwanza, mimi kwa upande wangu mimi nasema kwamba yani wasio na wasiwasi wote, kwa sababu wale ni wachezaji kama wenyewe, na vizuri kwanza cha kujivunia tuko nyumbani. Sasa hakuna kitu cha kutufelisha, tunatafuta pointi 3 na magoli 6.
Tuangalie kile kikosi ambacho kiliweza kucheza wakati wakiwa pale South Africa. Unadhani pale mwalimu aweze kuchange au abadilishe sehemu gani panaweza kufiti vizuri ili kuweza kukimiliki vizuri kikosi?
Pale mimi najua kwa mazingira mengine kocha ni mtu ambaye anatizama, aliutizama ule mpira kwa umakini na ulivyoenda na ulivyoenda. Kwa hiyo cha msingi kocha itabidi asimame kwamba ni hatua gani aifanye na ni nani amefanya vizuri kwenye mazoezi, kwa sababu tukiangalia pale kila mchezaji ni mchezaji mzuri tu. Kwa hiyo cha msingi kocha ndo tumwachie hilo swala na atajua a play wapi.
Jina lako?
J.
Je, tuweze kuzungumza, unaonekana unatabasamu kabisa. Hebu tuzungumzie kuhusiana na huu mchezo wa kesho ambao unataraji kuchezwa baada ya Simba kuweza kupoteza magoli 4-0. Unadhani wana uwezo mkubwa wa kuweza kufaulu mtihani huu wa kuweza kupiga magoli 5-0 waweze kufuzu kwenda nusu finali?
Mpira unajua mpira una mambo mengi. Yanaweza yakatokea ya kutokea, na hawa ndugu zetu kama watacheza mchezo ambayo wasiokuwa wa kushambulia wanaweza wakapoteza tena.
Unadhani kwa nini mbona waliweza kuumiliki mpira vizuri tu na waliongeza ball position? Wapi waliweza kukosea kwao? Na ukiangalia kwamba walikuwa na kikosi kipana,
Wale jamaa uzuri mmoja walikuwa wanapiga counter attack alafu wanapiga mipira mirefu. Mabeki wa Simba nilikuwa ni wafupi, wanashindwa kuokoa ile mipira.
nini sasa unaweza ukawashauri kwa kufanya katika zile safu ambayo unaweza kuifanya zaidi ili waweze kuwafunga? Kwanza tuzungumzie kabla hatujaweza kuondoka popote pale hapa kwenye swala la kuweza kufuzu kwanza magoli 5-0.
Kwa sababu kwama wale walifunga kwao 4. Hapa Dar es Salaam lolote linaweza likatokea, tunaweza tukashinda au wanaweza, hawa ni watani zetu. Wakishinda sawa tutashukuru, lakini kama wakipoteza haya, lakini tuna uhakika wanaweza wakashinda au kupotea. Ndio maneno yangu hayo.
Na kingine labda una lipi la kuweza kuwaambia mashabiki wa Simba Sports Club?
Mashabiki wa Simba ninachowaambia kwamba wasiamini kabisa, wasiingie uwanjani na matokeo, kwa sababu mpira una mambo matatu. Kuna kudraw, kuna kushinda, kupoteza tena.
Na hawa ni moja kati ya mashabiki mbalimbali na wadau wa soka wakiendelea kuzungumzia zaidi kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs baada ya kuweza kupoteza magoli 4-0 wakiwa pale South Africa. Sasa nini tuweze kutaraji hapo kesho mnamo tu itakapofika muda huo, basi mechi itakapoanza kuanza tutajua nini cha kuweza kufanya, na sisi tutakuja kupeperushia habari za moja kwa moja. Paul D Clark, J19.